Tulikuwa tunamtegemea kwamba angekuwa amelisi kipaji cha baba yake. Sasa huwezi kujua vitu ambavyo labda vimechangia mpaka leo hii. Nimekutana naye hapa sasa hivi, nikamuuliza vipi, au natoka kidogo nitarudi. Si atuita baba zake wakina Bobo Ogola, si wakina nani? Na sisi tulikuwa tuna watu unaona? Tuna watu, na golikipa wetu wako watu. Kwa hiyo Manyika amekuwa anaona wale watu. Unaona? Mimi naitwa Tobias Muyanga au Ochola Tobi kwa jina maarufu. Manyika Peter nimemtambua wakati sisi tumetoka na Mtibwa Sugar tunaenda kupandisha ligi ya kwanza Singida, kituo chetu kilikuwa Singida. Tumemkuta akiwa anacheza timu ya Mto Singida, tukabahatika kupanda sisi na Tiger ya Mbeya. Yeye alikuwa Mto, tukawaacha. Nakumbuka kitu kimoja tu ambacho niliwaambia viongozi usiku kwamba sisi hapa tumepanda daraja, tunahitaji tuongeze nguvu, tunahitaji watu wachache ambao mapungufu yetu tunayaona. Tunahitaji sentafu, tunahitaji goalkeeper na tunahitaji nambari 10. Sasa kwa sababu viongozi walikuwa wameshabweteka, tumeshapanda, nikawasumbua sana, wakanielewa. Nikamfuata mimi Manyika Peter, nikamfuata Ramadhani Ngubi, naye marehemu Ramadhani Ngubi Agari, wote hao marehemu, na Thomas Masamaki naye marehemu. Nikaongea nao, tukaondoka nao, kwa sababu Thomas Masamaki alikuwa ni kampuni yetu ya sukari, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kumchukua. Huyu hapa kwa sababu wameshatolewa, ni timu ambazo ilikuwa ni timu ya mtaani tu ile Mto Singida, akakubali kuondoka naye, na marehemu tena Ngubi Agari akakubali, tukaondoka naye watu, tukaja nao Mtibwa Sugar, cheza nao. Baadaye wao wakafanikiwa, Manyika akatakiwa na Yanga, Ramadhani Ngubi akatakiwa na Simba tena, akabaki tena nani Masamaki naye akachukuliwa na Simba. Sisi tukabaki pale, tukaongeza nguvu zingine. Basi tukawa tayari tumeshajuana, tunakutana nao kwenye ligi, Super League tunacheza nao, wametufunga tumewafunga, ndugu ndugu hivyo. Mpaka leo nimekuja hapa, najua ndugu yangu na tunakutana naye mjini siku zote, tuko wote Dar es Salaam.
Katika kucheza mpira ulishawahi kumfunga kocha Peter Manyika kipindi yeye ni goalkeeper sasa anadaka pale Young African?
Mimi sikuwa forward wakati huo, nilikuwa nacheza beki nambari 4, nambari 6, nambari 2, nambari 8, lakini sikuwahi kumfunga. Alikuwa golikipa mzuri sana. Katika magolikipa katika Tanzania hii, ni golikipa alikuwa ni tulikuwa tunamuita Spring. Alikuwa yani kokote kule penalti anadaka, nini anacheza. Alichukua maarufu sana. Na alikuwa golikipa kama hata mtoto wake huyu hapa sijui si ameshaishia vipi. Sikuwa namtegemea kwamba angekuwa amelisi kipaji cha baba yake. Sasa huwezi kujua vitu ambavyo labda vimechangia mpaka leo hii. Nimekutana naye hapa sasa hivi, nikamuuliza vipi, au natoka kidogo nitarudi. Si atuita baba zake, sababu kazaliwa tunamuona na mke wake amemuoa, sisi tunamuona. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kwamba watoto wetu lazima watakuwa na vipaji.
Baada ya kupata hii taarifa sasa, umecheza naye kwa muda mrefu, unamfahamu. Baada ya kupata hii taarifa kwamba kwa sasa Peter Manyika tuko naye, ulipokeaje na ulichukua kwa uzito gani?
Nilipokea kwa masikitiko sana, kwa sababu alinipigia mchezaji kibao, amenipigia simu. Amenipigia simu nikasema da, lazima niende kwa sababu ni mtu ambaye tumetoka naye mbali na natambua mchango wake katika taifa hili. Nikaamua kuondoka. Nimekuja na mchezaji mwenzangu anaitwa Abasi, fullback wetu ambaye alikuwa fullback wa kulia, niko naye hapa. Akanipigia simu nikamwambia basi nisubiri sehemu fulani tuondoke. Hatuwezi kukosa msiba kama ule pale kwa sababu ni ndugu yetu, tumetoka naye mbali.
Kitu.
Kipindi ambacho marehemu Peter Manyika akiwa goalkeeper ni kipindi ambacho kulikuwa kuna makipa wengi, kina Doi, kina Mwameja, kina Tuba, Ismail Suma, kina Nemes na wengine wengi. Kwa sasa hivi unasikia Yanga wanasema Djigui Diarra ndio the best goalkeeper, wengine wanasema Pinpin, wengine wanakuambia labda Naima na kwa enzi hizo goalkeeper gani alikuwa tishio sana, anatajwa, anazungumzwa kipindi cha marehemu na hao wengine kina Doi, kina nani niliokutajia, kina Eric Katuba, kina nani?
Kuna kitu kimoja ambacho tumejifunza kwamba umri kuna wakubwa zetu na sisi tunaofuatia, si ndio? Kweli Manyika alikuwa ni goalkeeper, lakini walivyokuwa na staff wale watu, na yeye ndo akawa anachukua ukanda, sababu na yeye alikuwa ni fundisho, anawaangalia wale watu, sababu zamani tulikuwa tunaangalia huyu mtu ananizidi kitu gani. Kwa hiyo Manyika alivyokuwa anawaangalia wale watu, akajikuta sasa yeye ndo akawa goalkeeper nambari moja nchi hii, kutokana na wale watu kina Ponda Mali, kina nani, wote walikuwa wanaona, unaona, kina Miskinyesi wote kawaona. Kwa hiyo alikuwa anacheza na mazingira kwamba yule mtu anadaka vipi, mbona ananizidi, na mimi si bado mdogo, na mimi nijitahidi niwe kama wale. Na kweli mpaka akafanikiwa. Na kweli alikuwa anafanya mazoezi bana.
Kitu gani unakikumbuka kutoka kwa Peter Manyika?
Kitu ambacho nakikumbuka ni alikuwa anadaka sana penalti. One against one hizi, kumfunga Manyika sio rahisi. Alikuwa anacheza na dance. Kuna jina moja walikuwa wanamuita Spring. Unaona? Akienda hivi akikudanganya hivi ukipiga huku yupo. Unaona? Akicheza hivi akikudanganya hivi yupo. Unaona? Wanaitwa Spring. Maana ndio sifa zake kubwa zilikuwa zinambeba. Unaona?
Kuna style ambayo nadhani tunaweza kusema magolikipa wa zamani walikuwa wanapenda kuwa na vitambulisho vyao, lakini yeye alijiweka kwenye vitu viwili. Kwanza kudaka na tracksuit, sio bukta, na kudaka akiwa kavaa kapelo. Mwanzo wakati mnamuona ile kidogo, nyinyi mlikuwa mmeichukuliaje ile hali ya identity yake?
Yule naye aliiga. Yule aliiga. Kuna magolikipa wengi ambao walikuwa wanakuja katika nchi katika ma challenge. Unaona? Unaona? Alikuwa anaangalia. Kwa hiyo yeye sana sana naona yeye alikuwa anaiga vitu kama hivyo. Kumbuka si golikipa gani alikuja nchi hii alikuwa anavaa kapelo. Nimemsahau, wa nchi tofauti. Nadhani Manyika ndo alimuiga yule. Kitu kama mtu golikipa wa Kenya au hawa nchi za jirani hizi.
Alikuwa anavaa kapelo.
Sio Arabuni, hizi nchi za Afrika. Unajua nchi za Afrika hizi hapa zilikuwa na wachezaji wazuri sana. Si wenyewe tulikuwa tunatetemeka tukisikia Taifa Stars anacheza na Uganda, Taifa Stars akicheza na Kenya. Wakina Bob Ogola, sio akina nani. Na sisi tulikuwa tuna watu. Unaona? Tuna watu, na golikipa wetu wako watu. Kwa hiyo Manyika amekuwa anaona wale watu. Unaona?
Bana, shukrani.
Aliiga. Ile hakuanzisha yeye mwenyewe, aliiga. Kuna staili ile ya kuvaa kofia aliiga. Golikipa mmoja sikumbuki ni golikipa gani.
Sawa.